Wakati tunaendelea kutazama haya ya wekundu wa Msimbazi Simba, kabla ya kwenda hili la Zanzibar na uwanja wa Amani na kile ambacho walikiomba Simba, twende tukaangalie hili la HENOCK INONGA.
Ndio. Mm.
Kafanyaje tena?
Ilikuwa na picha inatembea eti Henock stays mpaka 2025. Ndio eti TBT watu wanakumbushana
Nimesikia kwamba nani FAR Rabat wanamtaka.
Mm.
kwamba kasaini mkataba wale.
Tena kwa mimi kwa ninavyofahamu
Inawezekanaje sasa?
Mm.
HENOCK INONGA ana mkataba ambao unaisha mwishoni mwa msimu wa mwaka 2025.
25.
25 ya.
Mm.
Kwa hivyo as it is, hata kuzungumza na klabu nyingine haruhusiwi, kwa sababu
Haiwezi, hairuhusiwi.
Haruhusiwi.
unazungumza na klabu nyingine ukiwa kwenye miezi 6 ya mwisho ya mkataba.
Mwisho.
Hilo ni moja. Lakini unajua kuna wakati mwingine ukisikia taarifa husisha, kama alivyowahi kusema ndugu wetu rais mstaafu kwamba changanya na za kwako. Kuna vitu vingine lojiki yako wewe mwenyewe tutumia kwamba dirisha kwa hapa kwetu limefungwa. Yaani timu ya Kitanzania haiwezi kusajili mchezaji sasa hivi, sivyo? Sasa Simba wanaruhusuje aondoke mchezaji wao wa kutegemea afu hawezi kureplace?
Without replacement.
Inakuwa kidogo changamoto.
Yaani unamruhusu mchezaji ambaye huna replacement.
Yaani viongozi wakifanya hivyo,
Replacement yake. Huna
Hizi haki ni haki ni
hata kama labda kama HENOCK INONGA anauzwa paundi milioni 10, yani wote tutasema sawa aondoke, paundi milioni 10 hizi zikija hapa sisi tunatengeneza timu ya maana.
mbadala wake.
Alafu hii mambo bwana, umeshatuona si wa Tanzania nani
Lakini
Lakini
sana. Mnatuletea habari za nani nani?
Tumesha, yes, hilo nadhani ameshaliweka vizuri Jeff
Hatujui.
au tutumie
na tumemaliza
Hii habari ya huyu ya kutuletea hizi habari ina maana
nani? Tutumie rand.
Si sasa hiyo si kila mtu ana uhuru wake mtandaoni huko.
mshatuona sisi ni nani?
Kwa mtu akikaa akiamka na story yake fresh.
Shehe, kwani hata nani peji ya kafu ile uioni siku hizi kuna maneno ya Kiswahili yanapita pita sana mle.
Sawa.
Wanajua.
Tuelekee Zanzibar. Kuna kamishna, kuna rais wa shirikisho visiwani Zanzibar.
ndio. Nafikiri tuanze na kamishna wa michezo Zanzibar ambaye ni
Tuende kazi.
Amir Mohamed Makame.
Ameri Mohamed Makame, na yeye anazungumzia hasa kuhusiana na ujumbe wa viongozi wa klabu ya Simba ulioenda visiwani Zanzibar.
Imekuwaje tena? Aya. Ugunduzi wapo. Mambo kidogo imekuwa mtihani. Sawa, tutakuja kusikiliza kile ambacho wamekizungumza hapa kamishna.
Mm. Mm.
Naona kidogo, si unajua huwezi kushindana na mzungu ndugu zangu.
Ndio. Mm.
Haya, haya, ngoja tujaribu tena.
Leo wanakuja, tunakuja kufanya mazungumzo.
Mmeshaupokea ujumbe wa Simba, kwa hiyo mmeshaufanyia kazi.
Ndio. Ndio maana nimewambia tumepeleka barua yetu kufanya maamuzi yetu, tutazungumze nao tujue programu zao vipi na mambo mengine, kwa sababu uwanja bado haujazinduliwa rasmi, ushazinduliwa, lakini kwa sababu unategemea management, inawezekana ikaendelea kwa wizara, lakini inawezekana ikawa ni ya outsourced ushaona. Kwa hiyo bado hapo ndo na kwa leo wanakuja, tunafanya mazungumzo wizarani, nafikiri watapata majibu baada ya kikao cha leo.
Sawa. Na nyinyi kitu gani ambacho mtazingatia ili pengine muone nafasi ya kuwaruhusu Simba wautumie uwanja wa Amani?
Sisi hatuna shida na kutumia uwanja, na tumeshazungumza hivi sasa uwanja ni serikali, maamuzi yako serikalini, na Simba ni timu kubwa, unafahamu, na uhitaji ambao unahitaji. Sasa sisi ni taratibu tu kama nilivyozungumza, ndio ambayo tunataka kufanyia kazi. Tukikubaliana kwenye hilo basi tena hakuna shida.
Sawa. Kwa upande wa Zanzibar kutakuwa na faida ambayo inapatikana kwa Simba kuutumia uwanja wa Amani kwenye michezo ya ligi ama mashindano ya kimataifa.
Hiyo Simba ni timu kubwa na of course kwa Zanzibar kuna wapenzi wengi wa Simba, lakini najua pia wataweza kuingiza labda hata gate collection kwa kupitia timu ya Simba, na maana itakuwa ni kubwa kulinganisha na timu nyingine za hapa Zanzibar. Watakuja watu wengi kutoka bara kuja kuangalia mpira huku. Mtawala hapa Zanzibar itapata pia mahoteli, na watu wataweza kulala, watu basi wataweza kulipia, watakula hapa, timu ya kigeni kuja katika Zanzibar ina maana ni faida kubwa kwa serikali, lakini pia na kwa biashara na vile vile watu wengine. Kwa hiyo hilo halina mjadala, ni sahihi kabisa, faida ipo kubwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnatamani mpate timu kama Simba iweze kutumia uwanja huo.
Yeah, nafikiri kwa sababu sisi tumejengwa na lengo lake uwanja ule kutumiwa, lakini tu kufuata taratibu na kanuni, kwa sababu unajua kuna TFF wana kanuni zao, ZFF wana zao, lakini pia na serikali na taratibu wake. Kwa hiyo just tulifika tu ile na tumezungumza na watu TFF, nafikiri wamalizia hilo au TFF nafikiri bado hatujajua wao, kwa sababu nadhani ZFF wamekubali, maana wameshafahamiana. Kwa sababu kuna kanuni zinazungumza sijui timu icheze eneo la Tanzania bara, na kitu nimesikia, lakini tunasema karibu sana. Lakini wao wamesema hapana, hakuna shida basi.
Haya, tumemsikia kamishna.
Ndio. Amir Mohamed Makame.
Makame.
Huyo kwa kamishna idara ya michezo kutoka visiwani Zanzibar.
Wanabariki.
Yeye ndio mwenye mamlaka na viwanja vile, unajua vyote.
Vyote.
Mao Zedong huku. Yeah.
Na hapo ukimsikiliza ni wanabariki.
Of course.
Mabariki na leo wanakutana kwa ajili ya
Finalize.
hicho ambacho kimetokea.
Okay.